Kwa jina naitwa Agnera Robert Semwaiko, ni kamishna wa mchezo wa mpira wa kikapu Tanzania TBF. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuongelea kwa mchezo wa kikapu katika mashindano haya ya UMITASHUMTA yanaonekana hayapo. Kwa hiyo lengo kuu la kuweza kufika huku ni kuweza kuwaconvince serikali ili tuweze kuingiza mchezo wa kikapu katika mashindano ya shule ya msingi, kwa maana ya kwamba haiwezekani mchezo wa kikapu ukawepo katika shule za sekondari alafu shule ya msingi haupo. Grassroots inaanzia huku chini, mtoto aanze kujifunza kuanzia huku chini ili aweze kuendelea vizuri kule sekondari. Kwa nini sekondari inakuwa performance sio nzuri zaidi? Kwa sababu mtoto haelewi tangu yuko chini. Tunatakiwa tumfunze kuanzia huku chini ili akifika kule basi ile progressive inakuwa inaendelea vizuri. Hapo ndipo tunaweza tukawapata wachezaji wazuri ambao ni kama kina Hashim Thabiti, wengine wengi ambao kina Orin Rondo wako Malawi sasa hivi, wakina Fatuma Heri, wengine wako Marekani, ambao wanaweza kuitangaza Tanzania katika mchezo wa mpira wa kikapu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iweze kuingiza huu mchezo wa kikapu katika shule ya msingi ili ionekane imeanzia chini kwenda juu, sio ianzie juu huku chini na kuwaje. Kwa hiyo kama serikali ilivyosema kwamba waziri mkuu aliongelea juzi kwamba vyuo na wataalamu viongeze wataalamu wengi wa michezo. Sasa kama wataalamu wanaongezwa kuwa wengi, tuende sambamba na uongezaji wa michezo katika shule ya msingi, isianzie tu sekondari huku msingi haipo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali, Mama Samia Suluhu, tunakuomba sana uweze kuangalia huu mchezo wa mpira wa kikapu, unaweza kutuongezea impact kubwa katika taifa kulingana na kuanzia huku chini kwenda juu. Kwa mimi wito ninaotoa kwa mkurugenzi wa michezo Tanzania na wizara zote, tunaomba hii michezo miwili ianze kama ilivyoanza, kama goalball ilivyoanza shule ya msingi iendelee sekondari, na pia vile vile basket kama iko sekondari ianze msingi, isianzie tu sekondari. Haiwezekani samaki ukaanza kumkunja yuko kule juu ameshakuwa amekauka. Samaki mkunje angali mbichi, basi tumkunje akiwa hapa mwanzo, kule ataonekana yuko vizuri zaidi. Mfano sasa hivi tuna kliniki ambazo tunaanza kuziendesha za shule ya msingi kuanzia kwa miaka 12 hadi 20 tunazianza sasa. Je, hizi kliniki matunda yake ya watoto wataenda kushow wapi game yao ya basketball? Ni hapa kwenye mashindano yao ya shule ya msingi kama ilivyokuwa michezo mingine. Kwa hiyo kama tukipewa nafasi hii, tutafanya hii kazi itakuwa ni nzuri. Mchezo wa basketball unachezwa Tanzania nzima. Sema tu bado nafikiri watu hawajakaa kufikiria vizuri, lakini ninaomba sana serikali mwakani watuingize ili waone matunda yetu ya wapi ya hii kliniki ambayo tunaenda kufanya.
Hii kliniki inaanza lini?
Kliniki inaanza muda wote kuanzia mwezi wa 7 kupita kwenye mikoa mbalimbali. Ndio tumeshaanza kufanya recruitment kupitia viongozi wetu wa mikoa, kuanza kufanya recruitment na wapo, sio kama haipo, tayari zimeshaanza, ila tu kwa sababu na FIBA wanataka kutusupport zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuwahimiza waongeze wawe wengi, wasiwe wachache. Kliniki ziko katika kuanzia level ya shule ya msingi mpaka vyuo.
Ah.
Kliniki zipo na zinaendelea. Hata shule ya msingi zipo zinafanyika, lakini sasa ile kwamba na FIBA wanatusupport, ni nchi ya pekee Afrika iliyopata support ya kutoka FIBA kwa ajili ya hizo kliniki.
FIBA ni nani hao?
Ni chama cha mpira wa kikapu duniani. Kila mwaka wanafanya, lakini mwaka huu sisi ndio tumepata nafasi.
Aha, ndio maana lengo la kwanza hizo kliniki.
Kwamba wanazisupport, walishaona tunafanya. Kwamba wameshaona tunafanya, ndio ile kusema kwamba jiweke njiani ili upate lift. Kwa hiyo sisi tulijiweka njiani, kwa hiyo tumepata lift, tunapata support kutoka FIBA.
Wao wamelenga FIBA, wameenda kabisa katika level ya msingi au
Wamelenga hasa kuanzia miaka 10.
grassroots.
Grassroots kabisa, na ndio wanaoitaka 10, 11, 12 mpaka 21. Ndio walikolenga hapa. Project yao ndio ilipo. Na sisi ndio tu project yetu FIBA na ni TBF tulipokuwa tumeiwekea. Kwa hiyo walivyoiona hiyo project wakaona hapa ndio pahali pa kuingiza msaada wao. Huo kliniki tumeipanga ya muda wa kuanzia miaka 3 na kuendelea.
Kwa hakika nimepata nguvu na moyo kwamba ni mchezo mzuri ambao na mimi kama mhusika mkuu na msimamizi wa michezo Tanzania nitauchukua niupigie kelele na baraza la michezo hapa, na kwamba sasa tutaufuatilia ili usichezwe kwenye mashule tu, uendelee kuchezwa na mitaani.